Jina naitwa Omar Almachano SF, au kwa jina jingine naitwa mrakibu wa kikosi cha zimamoto na uokozi kanda ya kaskazini Pemba. Chanzo cha moto ni uchomaji wa mkaa katika eneo hili ambayo ni shamba la serikali linalomilikiwa na ZSTC. Kwa hiyo chanzo hichi kimesababishwa na wananchi kwa uzembe baada ya kuchoma mkaa na badala yake wao wakatoweka baada ya moto kuwashinda. Kutokana na tatizo hili, tunashauri kama sisi kikosi cha zimamoto kwamba katika hao wanaochoma mikaa waache mara moja, kwa sababu ni katika tatizo kubwa la kusababisha serikali hasara iliyokuwa kubwa ambayo si ya lazima. Na ekari zilizoungua ni ekari 30 na zaidi iliyoungua ni mikaratusi ambayo ni yenye thamani zaidi kuliko mikesia. Ushauri wetu kwa kikosi cha zimamoto na uokozi, wananchi kuacha kuchoma choma moto ovyo na halafu kuachia maeneo ambayo wamechoma hizi, kwa sababu moto huu ukianzia eneo hili ambalo limeungua, kwa mfano hapa katika eneo hili, basi unaweza kusababisha kuenea kwa moto eneo zima la kaskazini Pemba kutokana na miti na hali ya hewa ilivyo ya upepo, lakini na jua kali ambalo linaendelea katika kipindi hichi. Kwa hiyo na kikosi kama kikosi kinasimamia katika kuokoa maisha ya watu na mali zao. Kwa hiyo na serikali tunaishauri pindipo akigundulikana mtu kama huyu ambaye anasababisha hasara kama hii, basi vyombo vya sheria vichukue mkondo wake.
Mkurugenzi mwendeshaji wa Shirika la Taifa la Biashara ZSTC, kwa masikitiko makubwa tumepokea taarifa ya moto wa kuungua kwenye shamba letu la mikaratusi lililopo eneo la Kishindeni, mkoa wa Kaskazini Pemba.
Kumbana na vikwazo kama lile lililopo halina na wataka jingine. Sasa kwa sababu watu wa soko nyingi na imeonekana uhitaji mkubwa, sisi tuangalie utaratibu wa kupanga taratibu nyingine, inawezekana kupata soko nyingine kubwa zaidi,
Na tumefika hapa tumekuta juhudi mbalimbali kutoka kwa kikosi cha zimamoto wameendelea kwa kuzima moto huu, na baada ya kutembelea maeneo ambayo yaliyoathirika tumeona kwamba chanzo cha moto huu kuna tano ya makaa ambayo kuna mwananchi ambaye asiyejulikana alifanya tano pembeni mwa shamba hili, lakini baada ya kutoa makaa yake inaonekana yale makaa yalikuwa hayajatoka moto na makaa yale yaliunguza na kusababisha moto huu kuenea katika shamba.
au tukaangalia mazingira ya watu wakafanya biashara huku, maana kupata soko jingine ni jambo la kwa hivyo lazima tuangalie kutafuta soko jingine kubwa na yenye kukidhi mahitaji ya watu.
Athari iliyopatikana kwa haraka haraka tuliona sasa hivi ni karibu ya hekta 30 kwa sababu shamba hili lina hekta 62. Kama utatembelea kule utaona kule barabarani imetoka kuanzia huku mpaka barabarani kule kuna mikaratusi ambayo imeshaungua.
Huo ni ushauri ambao tutatupa na tutaka tufanyie kazi.
Kwa hiyo kwetu sisi ni hasara ile, na ni hasara kwa sababu vile vile kama shirika imechukua juhudi kubwa ya kuona kwamba inapanda miti hii kwanza kwa ajili ya kulinda mazingira ya eneo hili.
Haya, ila vijana wasiwe na pressure sana na nini wawe tutawekewa utaratibu wote katika kufanya biashara hapa, lakini wasifanye fujo, si akisikia ule kashachimba, kashajenga, kashachimba, kashajenga.
Kama tunavyojua eneo hili mwanzo lilikuwa likilimwa likichimbwa mchanga, lakini serikali kwa makusudi mazima ya kulirudisha eneo hili kwenye uoto wake wa asili walikabidhi ZSTC kwa ajili ya kupanda mikaratusi ili kulirudisha. Kwa hiyo tunasikitika kwamba wananchi ambao sio waadilifu wamesababisha athari hii kuendelea kutokea. Kama tunavyojua, karibuni tulikuwa na kampeni kubwa ya kupanda miti kipindi cha Mwenge. Tulikuja hapa tukapanda miti na kampeni kubwa, na kama shirika tunaendelea kupanda miti kila siku ili kurudisha uoto wa asili wa maeneo haya, lakini vile vile kama shirika kuweza kupata malighafi ya kuzalisha mafuta ya mikaratusi kwenye maeneo haya.
Na wengi nao watu wani hadi watu wa katasi hadi uigogo, lakini nilichowataka mimi ayo uyazungumzayo ndio wenyewe wangu, na kila mtu asajili na ivosema hapo, tulitaka tupitie nambari shamba fulani anajulikana, shamba fulani anajulikana, shamba fulani anajulikana, lakini huyo watu wa amani, watu wa lakini hicho sasa tutakifanya kila mtu ana nini na sababu baadaye tumewapa wafata mnavyozungumza, hata hatujawaangalia kwa tujini kwanza kusajiliwa washaingia.
Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi, tunaomba kwamba waache hizi tamaa za kukata mikaa kwenye maeneo haya ya karibu ya hizi rasilimali ambazo serikali na taasisi zake imewekeza kwenye hela nyingi, kwa sababu yeye anakata makaa anafaidika yeye mwenyewe binafsi, lakini aangalie kwamba kwenye mlolongo mzima wa thamani wa miti iliyoathirika, basi utakuta kuna watu wengi wameathirika. Hapa kuna mabwana shamba, kuna watu ambao kwenye viwanda vyetu wanazalisha mafuta, kuna uzalishaji mwenyewe utaathirika kwa sababu tulitegemea malighafi hii iende ikazalishe ili shirika lipate fedha, lakini vile vile liendelee kutoa huduma mbalimbali kwa wananchi na kwa wafanyakazi wake.
Kwa hiyo tukawatulie, tuanze kuwavunjia na tujue ni shamba fulani nani, mlango gani fulani, je, nini utaratibu ni upi? Tuje nalo tuende na utaratibu kama unavyo nani.
Taarifa ya kuingia kwa moto katika shamba hili la mikaratusi ambalo lipo Kishindeni kwenye shehia hii ya Wingwi Mapofu, moto ambao umepelekea kupata hasara kubwa katika maeneo haya. Na niweze kusema tu kwa haraka haraka, chanzo cha moto huu ni tano, kwa sababu tumeona kwamba kuna tano pembeni ya. Niendelee kuwaomba jamii, kwanza tuachane na kuwasha moto ovyo, jambo ambalo hapa pangekuwa na majumba, basi eneo hili majumba yaliyopo katika eneo hili Kwa hiyo niwaombe jamii yangu, kwanza upigaji wa tano huu haukubaliki, jambo ambalo ni kinyume na sheria, na mwisho inapelekea hasara kama hii tulivyoona. Na serikali ya wilaya kwa kushirikiana na ZSTC tunakuwa tunachukua juhudi kubwa kuhakikisha tunapanda hii mikaratusi ambayo inakwenda kusaidia taifa letu. Kwa hiyo niendelee kuambia jamii, lakini pia kuambia jeshi la polisi tuweze kumtambua huyu ambaye amefanya uhalifu huu. Ane kufanya moto ovyo, kwa sababu tunaona mtu anatupa mataka tu, anakoleza moto, lakini na hizi tano za kiholela, jambo ambalo zinapelekea uharibifu. Lakini pale ambapo tutaona basi kuna tano hazieleweki kama hivi, basi tusisite kutoa taarifa ili kuweza kuepusha majanga ambayo yanaweza kutokezea.
Jina naitwa Alhamisi Omari, ni mkazi wa Kinazini. Nipo hapa kwenye janga la moto Kishindeni, umeingia moto na chanzo cha moto ni tano, na watu ambao kwa wanapiga tano katika shamba la serikali ambako mna mali ya ZSTC mikaratusi kwa ajili ya utengenezaji wa mafuta. Leo kumeingia moto kwa ajili ya ile tano na mkaa wake ndo ambao umesababisha kuwaka kwa moto na upepo. Kuna mtu ana tano alikuja akafukua akaondoka, mkaa akauacha open na bado una moto. Upepo ukaja ukawasha ule moto ukakoleza tu, kwa sababu moto ulikuwa tayari umo katika mkaa, ukakoleza upepo, ndio chanzo chake cha moto. Wangu kwa vijana, kazi ya kupiga tano si kazi mbaya, lakini sisemi kwamba ipigwe au kama ni kazi nzuri, ila kwenye vyanzo kama hivi vya chanzo cha moto ambao kwa ukianza tu unakuwa mkubwa, ningeomba vijana wenzangu tusipigeni tano maeneo hatarishi kama haya.